Okay, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu ya Maimary Pro, leo tutajifundisha jinsi gani ya kuweka kivuli kwenye maneno yako kwenye Adobe Photoshop. Na unachotakiwa kufanya, utafungua Adobe Photoshop yako ambayo mimi tayari nishaifungua. Hatua inayofuata uta create new project ambayo ni file new, utatengeneza project yako, utaipa jina kama ni kivuli, kivuli. Then format unataka uchague leo, document type nataka iwe ya film and video, itakuwa ni nzuri, itapendeza zaidi. Kwa hiyo then uta okay. Baada ya hapo utachukua text tools yako hii hapa. Baada ya hapo utaandika neno unalotaka kulitumia, neno unalotaka kulitumia mwenyewe. Mimi nataka nitumie leo World Cup, kuna kombe la dunia, nataka kutumia hilo neno World Cup. Kwa hiyo tufanye ile neno kwanza likuwa na rangi yoyote jalia, sababu nataka kuliweka sehemu lionekane vizuri. Hati nilizozitumia hapa ni Segoe UI, Segoe UI. Hati zangu hizo font family zangu ni Segoe UI. Wewe utatumia zozote ambazo unaweza ukaona vizuri ama ukazipenda zaidi. Then yenyewe nimetumia maneno mawili World Cup, alafu yote nimeyaweka pamoja. Ninachotaka kukifanya ni kuyatenganisha sasa, na nitayatenganisha kwa color na aina za font zao. Mfano World Cup, font yangu ni Segoe UI, semi bold inatosha, lakini rangi nitaka kuichange somehow, niweke rangi ambayo maybe itapendeza. Wewe utaweka rangi yote ambayo unaipenda mwenyewe. Baada ya hapo, na ile neno cup takiwa nalo kidogo lina ni hii hili nitalitoa kwenye Segoe UI, nitaweka tu light liwe dogo tu somehow. Then rangi pia unaweza ukabadili, na mimi nitabadili hapa rangi ya hili cup, nitaweka tu rangi yoyote, rangi yoyote. Subiri ni type hapa 00 C no 5 CFF, hiyo itakuwa nzuri. Baada ya hapo unaliona neno langu sasa linaonekana katika nani hapa, neno langu liko center na okay. Baada ya hapo ninachoenda kukifanya ni kuipa kivuli ili neno langu, sawa. Kwa hiyo kwanza naweza nikalizidisha font size, nikaliweka likawa kubwa. Sio lazima uje urudi hapa tena kwenye nini, hapa tu kuna paragraph. Kama hujaiona paragraph kwenye nani yako, kwenye Photoshop yako, njoo kwenye window, tafuta neno paragraph, weka tiki. Kwangu mimi liko limeonekana lile, hata kama halina tiki liko lipo, ile ni paragraph, sawa. Kwa hiyo ukitiki litajitokeza paragraph P kama hii na A kama hii hapa, zote ni issue moja, ni character na paragraph. Okay. Kwa hiyo mimi nitaset hapa ile neno langu, naweza nikaliongeza ukubwa kidogo lionekane kubwa. Umeliona kidogo limeongezeka. Baada ya hapo naenda kulipa kivuli. Hatua ya kwanza sasa, baada ya kufanya hayo, unachotakiwa kukifanya Control J kwenye keyboard yako, ili kwanza una select layer yako hiyo ya World Cup, then uta press your Control J kwa pamoja ili kufanya duplication. Maana yake hapo umeliduplicate layer yetu, umeiduplicate, kwa hiyo zimekuwa ni layer mbili. Baada ya hapo, hii layer ya juu ambayo umeiduplicate hii, nimezungumza layer hii hapa, unaingia kwenye edit, transform, vertical. Ni edit, narudi tena ni edit, transform, vertical. Baada ya hapo utaliona neno lako limegeuzwa juu chini na chini juu. Kwa hiyo ile ya pili hii ambayo tayari umechukua selection hii ya kuselect, utalimove, utakuja zake chini kama hivyo, sawa. Baada ya hapo sasa unaona sasa World Cup yetu imekuwa ni mara mbili, maana yake kuna ya juu na ya chini. Baada ya hapo hii layer yako hii ya juu hii ambayo ndio umeileta chini, unaitengenezea mask. Utabonyeza mask yako hii hapa, hii ni mask, add layer mask hii utaibonyeza kwenye wakati hao hapo umeiselect hii layer. Hakikisha kwanza umeiselect kama hivi, then utabonyeza layer mask yako hii itakuwa imekuwa layer mask.
Baada ya hapo unatakiwa kufanya sasa ni kwenda kwenye gradient tools, na utaingia hapa kwenye gradient tools hii hapa. Hii ni gradient tools. Utakachokifanya utaichagua, baadaye utachagua unataka gradient ya aina gani. Hii gradient ili tunakuja kuificha somehow. Kwa tutachagua gradient yoyote hapo ambayo tunahisi itakuwa ni nzuri. Maybe tuchague ni black and white, yoyote tu hapo utachagua. Then utakapokuja kukifanya wakati uko kwenye layer yako hii utabonyeza shift. Kama hapa tayari imependeza, imefichika for somehow. Unachotakiwa kukifanya sasa, hii layer yako ambayo umeipa mask, layer yako ambayo umeipa mask, unachotakiwa kukifanya opacity yake unaipunguza, opacity ionekane kwa mbali, unapunguza opacity hiyo. Umeona sasa hivi imekuwa kama shadow somehow. Sawa. Ukisha kuipunguza opacity, ukihisi hapo inatosha, wewe mwenyewe ukihisi hapo inatosha, unachotakiwa kukifanya unafanya kidogo ionekane kama ni kivuli, ambapo sasa hivi tayari ni kivuli kabisa. Hapo tayari unakuwa ushatengeneza kivuli kwenye Adobe Photoshop. Unataka kukifanya, unaweza ukatengeneza background ipendeze pia ionekane nzuri. Kwa hiyo utabonyeza layer yako ya background, utafungua blend option. Namna ya kufungua blend option, uta double click mwisho huku wa layer yako, itafunguka blend option. Baada ya hapo utakuja zako kwenye gradient overlay, utatengeneza gradient overlay. Kama mimi hapo gradient yangu inaonekana tayari ni nzuri, lakini kwa wale ambao gradient yao haionekani kama hivi, watatengenezaje ionekane kama hivi? Hapo naomba tusikilizane vizuri sana. Unaweza ukaikuta gradient iko maybe kama hii, alafu yenyewe iko linear. Mara nyingi inakuwa ni linear gradient kama hivi. Wewe utatengeneza gradient ambayo unaona inafaa, ambayo itapendeza zaidi kwako, lakini mimi napenda nitengeneze leo gradient fulani hapa. Kwa hiyo utachagua ile ya mbili hizi black and white, itaonekana hivi. Gradient hii chagua, then ukionekana hivi, wewe mwenyewe utatengeneza namna gani itakuwa nzuri kwako. Mimi leo nitatengeneza hivi kwamba baada ya hapo mimi nataka iwe reversed, manake juu chini, then sitaki linear style yangu, sitaki iwe linear, nataka iwe radial. Utachagua hiyo radial, utaiona duara somehow. Baada ya hapo utaongeza na scales ili hapo kati paonekane pameongezeka. Lakini kama hujaipenda, mi bado sijaipenda hiyo rangi ya pembeni huko, sijaipenda hii. Kwa hiyo nitafanyaje? Naibonyeza hii radial yangu, hii nini gradient yangu naibonyeza hapa, naenda kuibadilisha rangi nyeusi. Utabonyeza hapa, then utabonyeza hapa kwenye color, utachagua rangi ambayo kidogo inaweza ikakufanya uipende gradient yako, maybe kama hii, kama hii hapo, yoyote tu mwenyewe unaweza ukaipenda. Maybe hapo tuchukue hapo, imetosha. Baada ya hapo mimi itakuwa kazi yangu ya leo imemalizika. Sema hii kivuli kidogo hakijajificha sana, unaweza ukakipunguza opacity pia ikawa kwa mbali ili kuonekana actually ni kivuli. Hapo tayari tumeitengeneza. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuisave tu kazi yako, ongeza kidogo. Unachotakiwa kukifanya ni kusave kazi yako. Utasave kama kawaida, save as, utachagua extension yako. Napenda mimi leo iwe JPG, utaweka wenyewe kazi yako, maximum size, okay. Baada ya hapo ukirudi kwenye desktop yangu utaikuta kazi niliyoitengeneza tayari ishakamilika, na hapo tumetengeneza actually kama kivuli cha World Cup. Asanteni sana, usisahau kusubscribe channel yetu ili kuendelea kupata tutorial nzuri zaidi za Adobe Photoshop na tutorial nyingine za teknolojia ya kisasa. Thanks. Goodbye.